Naam, huku siku ya wanawake duniani mwaka huu 2024 ikiadhimishwa Ijumaa tarehe 8 mwezi huu wa Machi, shirika la kijamii la Echo Network Africa ENA limeandaa hafla ya maadhimisho hayo ili kutambua jukumu la mwanamke katika jamii. Mkurugenzi katika Wizara ya Jinsia Magdalene Chepkenei aliyemwakilisha Waziri Aisha Jumwa amesema serikali inashirikiana na mashirika ya kijamii na ya kibinafsi pamoja na vyombo vya habari ili kuhakikisha visa vya hujuma na kudhalilishwa kwa wanawake vinakomeshwa. Niles Wanjiru alihudhuria hafla hiyo.
Ni sherehe iliyong'oa nanga kwa waliokuwemo kupokezwa maua ya waridi kama ishara tosha ya mapenzi na kudhaminiwa. Lizzie Chongoti ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Echo Network Africa kaunti ya Nairobi amesema kila mwanamke anafaa kupendwa, na katika maadhimisho ya mwaka huu wanahakikisha kila mwanamke anahusishwa kwa kile kinachomhusu, huku akiwaomba wanawake kujitokeza kupambana na unyanyasaji.
The deep-rooted causes of conflicts and promoting inclusivity towards the creation of environments where women can thrive without fear or hindrance. And we work with a lot of women, particularly in the informal urban settlements. As we celebrate the International Women's Day today, we take pride in the great partnerships and collaborations through you and other stakeholders, where we have not only broken barriers, but have fostered a legacy of empowerment, resilience, and positive change.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ENA na pia rais wa shirika hilo Daktari Jennifer Riria amesema kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake ulimwenguni inaangazia kuwahusisha wanawake wote ili kuleta usawa wa jinsia kwa kuungana na vikundi vinavyoangazia maslahi ya wanawake, lengo lao kuu likiwa kuwaondoa wanawake kutoka ufukara.
We need to strengthen. I think the first thing we need to think about is strengthening institutions that support women's inclusion and empowerment. Without those institutions, everything will remain on paper. We need to work ways of financial inclusion. How are we financially going to include women, bring women to the table where there's affordable financing? And not only affordable, but that financing must have a gender perspective. Because the needs of women are not the needs of men. We have been challenged to bring men along. Our many years of working have shown we'll get, this is not about women. This is about society and development.
Sherehe hizo hazikuhudhuriwa na wanawake tu bali pia wanaume.
A gender equal world, a world free of bias, stereotypes and discrimination, a world that's diverse, equitable and inclusive, a world where difference is valued and celebrated. Together we can forge women's equality, and collectively we can all inspire inclusion. That is the official motto of this year's International Women's Day by UN Women, and there is not very much to add to. I think the only question we all have to face is, where are we at if you look at these great ideals and great plans?
Serikali kuu kupitia Wizara ya Jinsia na Vijana imeahidi kushirikiana na mashirika ya kibinafsi ili kupigania haki za wanawake na kumaliza dhulma kwa wanawake.
The ministry therefore is working hand in hand with other arms of government to address the vice. The plans by ENA and Hanns Seidel Foundation to amplify the message of women's security in the face of escalating technology-facilitated GBV, including femicide, therefore is most welcome. As I conclude, the government is committed to addressing these challenges by progressively putting in place various measures, including legislation, policy frameworks, programs for the empowerment of women in all spheres, as well as in prevention and response to gender-based violence, including FGM.
Na mtazamaji, ni sherehe ambazo zimekuwa sherehe za kufana, tukisherehekea wanawake wote kote ulimwenguni. Na kutoka hapa Hope Media pia tunasema Happy International Women's Day. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.